I guess hii ndio time ambayo wasanii wanatakiwa wanyanyuke sasa na kuachia mabomu mengi zaidi, kwa sababu Rayvanny pamoja na Harmonize wametoka kuachia ngoma yao ya Sensema ambayo japokuwa imekuwa na malalamiko kwamba imeibwa kwa Baddest, lakini sio mbaya, inabidi tuendelee hivyo hivyo. Sasa huu ni ujumbe kutokea kwa producer wa Lava Lava, yeye amekuja kuweka wazi na kusema kwamba hiyo ngoma iliyoachiwa watu wameungana, wametumia nguvu nyingi kuweza kuitengeneza, lakini anawaaminisha kwamba msanii Lava Lava anakuja na kitu kutokea kwa producer wake ambaye ni Pablo ama LG. Amekuja kuandika hivi hapa, Pablo Hit amesema anasikia kuna viumbe vimeungana kutoa ngoma leo. Nadhani mnajua Pablo Mahit akikutana na Ninja akiwa ana maana ya Lava Lava. Ni shauri tu mgegaili kwa usalama zaidi. Akawa amemalizia Pablo Mahit. Yani anasema kwamba mnafahamu combination ya Pablo pamoja na Lava Lava. So kuna wasanii wametoa ngoma yao. Kama unakumbuka Rayvanny pamoja na Harmonize walidai kwamba kama kuna wasanii wanataka kuachia ngoma basi watulie kwanza kwa sababu wao wanakuja kuteka mji. Sasa hapa ni kama Pablo amekuja kupindua hii kauli na kusema kwamba mnajua Pablo akikutana na Ninja mambo gani yanatokea. Kwa hiyo labda tutegemee hizi siku mbili kuona nyimbo ya Lava Lava akiwa ameifanya kwa Pablo. Unadhani itakuwa ni ngoma aina gani? Kwa sababu ya Harmonize pamoja na Rayvanny ni kama imeshabuma, kwa sababu inaonekana kama wamemuibia Baddest ngoma ile ile ambayo Baddest alikuwa ameifanya kwa S2kizzy. So niambie kwa upande wako, upo kwa upande wa nani hapa? Lava Lava akiachia ngoma, lakini pia hii ngoma ya Harmonize pamoja na Rayvanny umeionaje? Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa.